Kisa nimemaliza kazi yangu kwa huyu, nileteni mwingine, hakuna kupiga mkono leo. Leo hatetemi. Uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. BM3 Bernard Morrison, kumbukumbu yake ya kufunga katika mchezo wa dabi ilikuwa ni ya majonzi kwa Simba, akifunga bao pekee la Young Africans katika mchezo ambao Yanga waliibuka na ushindi wa bao 1-0.
Ukumbuke Okwi na Tambwe wanashikilia rekodi hiyo. Efua Morrison mechi yake ya mwisho alifunga akiwa na jezi ya Yanga. Leo anaangalia nafasi ya kuingia kwenye rekodi hiyo, kufunga bao akiwa na jezi ya Simba kwenye dabi kubwa ya Tanzania.
Michezo tayari imechezwa 7 kwa timu hizi mbili katika NBC Premier League, na michezo 7 waliocheza Simba imewaweka katika nafasi ya pili ya msimamo wa NBC Premier League baada ya kujikusanyia alama 17, na hii ni baada ya kushinda michezo 5 kutoka sare michezo miwili. Hakuna mchezo ambao wamepoteza katika NBC Premier League so far. Mabao 8 ya kufunga, mawili ya kuruhusu. Lakini Young Africans ama waite Yanga, waite wananchi, michezo 7 waliocheza imewafanya wawe vinara wa NBC Premier League mpaka sasa, alama 19 katika msimamo, na hii ni baada ya kushinda michezo 6, sare 1, ni unbeaten kama walivyo watani wao wa jadi Simba. Mabao 12 ya kufunga, mawili tu ndiyo ambayo wameruhusu katika NBC Premier League mpaka sasa. Urafiki ni kitu ambacho hakiepukiki katika soka, kama jinsi ambavyo unavyoweza kuona ungwana ni vitendo, na wanaonyesha vitendo wachezaji wa Simba na Yanga kuhakikisha kwamba sawa ni dabi, lakini bado sisi ni watu na sisi ni wachezaji ambao pengine kuna maisha baada ya dabi.
Na fair play ndiyo sifa inayoifanya Dar es Salaam Derby kuwa dabi namba 5 kwa ukubwa barani Afrika. Hawa ni wapinzani lakini sio maadui. Wanakwenda kushindana kwenye pitch kutafuta nani ni mbabe kati yao, lakini hawana uadui nje ya kiwanja. Fiston Kalala Mayele, mechi ya mwisho iliyopigwa hapa Benjamin Mkapa.